Sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shida ni kufanya jambo la asri, na ikiwa mambo ni mawili huzidi kuwa ni shida, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeyafanya na tumefurahi katika yote tuliyofanya, na namna hii ndio watu wafanye. Hapa sijasimama, nimekuja baiti mbili, baiti moja wa Kiswahili tu ambao pengine utabakia. Tuwashukuru wa Mwanza kwa bidii tulokuta. Riadha ndiyo ya kwanza na pili jukusuta. Kwenu tumejifunza njia ya kujenga ukuta, tumejifunza njia ya kujenga ukuta. Inshallah taala, mazungumzo mengi hayafai. Sayyidina Uthman bin Affan alipopanda mimbari alisema, innakum ila amirin fa'alin ahwaju ilaykum min amirin qawwal. Kumpata mfalme afanyaye ni bora zaidi kuliko kumpata mfalme asemaye. Kusema bila ya kufanya na kufanya bila ya kusema, afadhali mtu afanye bila ya kusema kama kusema bila ya kufanya. Na nyinyi watu wa Mwanza kwa jumla mwafanya. Mpaka tumefanya ngoa, tutaka sisi tuhame kule pwani tuje kwenye ziwa sasa, tuje tuishi kwenye ziwa. Pengine mambo yetu yalikuwa chumvi yatakuwa tamu. Na hii ni hima kubwa iliyopatikana. Msichokeni, msiogope mizozo, fitna, majaribio. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Wafikiria watu wataachwa kwa kuwa wamesema tumeamini wasipate fitna. Wanapata fitna mitume bwana. Hata yaqula rasulu walladhina amanu maahu mata nasrullahi, mpaka waseme mtume na wenye imani tutanusuriwa lini sisi? Hata idha stayasa rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu atahum nasruna. Wakata tamaa wale mitume wakasema bas mambo yameharibika. Hapo ndio huja ushindi. Ushindi mpaka ukate tamaa, mambo bwana yamenishinda haya mimi, mbona hayawi? Uvumilivu na ukweli na ile tunaomba ndani ya sala kila siku, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Msimamo ulionyoka ndio sababu moja ya kufaulu. Wazee wetu ambao sitojaribu kufanya kazi yao hata kama ni robo yake, walikivumilia sana mambo mengi sana. Na mashekhe zetu wa zamani walikitoka huku wanapotoka wakafika popote peke yake, mtu kwa miguu, hana chakula, hana rafiki, mpaka leo Uislamu ukafika huku. Usifikiri ni mchezo Uislamu kufika huku. Kulikuwa hakuna diaya, hakuna propaganda, hakuna mapesa, hakuna kulipwa. Ni mtu alikitoka peke yake akaishi mahala, wengine wakafa njiani. Ukaenda mahala kadha kadha, utaambia hapa kulikuja shekhi kuleta Uislamu, akafa hapa, akafa hapa, akafa hapa. Tena kimya, hawafanyi wakajitangaza, wakafaulu daraja ya mwisho. Na tuombea taufiki mfaulu. Na njia ya kufaulu ni istiqama na sidqi, kulingana na ukweli. Ukilingana ukiwa na ukweli umekwisha kufaulu. Ukweli ni kuwa na wakweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, muweni pamoja na wakweli, watafuteni wakweli mkamatane nao. Hawa wajanja wajanja Wa kama alivyosema almarhum al-Allama Said Ahmad Adnani, hawa wenye madhhabi ya kalenda kila siku toka tarehe nyingine, kila siku msiwafuateni. Kuna madhhabi mengine ni kalenda, hubadilika siku na tarehe na mwezi kila wakati. Hawaja wala hawako muda kalenda imalizika na hawajafikia popote. Tuwe na msimamo mwema, na kina mama tuwashukuru, na huyo mwanamke aliyojitolea kufundisha Qur'ani tumshukuru sana. Kule Misri, kile jina la kitongoji nimekisahau, ambaye kwamba ni mwanamke hadithina likintolea ni almarhum Sayyid Sagaf Al-Kaf. Sayyid Sagaf Al-Kaf ni mwanachuoni, alikuwa umri wake mdogo, nafikiri ni mdogo wangu sana. Tukwenda kumtembelea Madina nyuma ya miaka 10, akitueleza mambo ya ilmu na fikra, na ni kipofu, amezaliwa kipofu, lakini alikwambia leteni kitabu rangi kadhaa, kabati kadhaa, leteni kitabu mahala kadhaa, fungua ukurasa kadhaa, hao mmeona mwenyewe. Basi aliniambia kule Misri, yeye aliishi sana Misri, kuna mwanamke mmoja alifanya bidii kijiji chake chote kile wakani mahafidh al-Qur'an, kijiji kizima. Akasema wakafanya bidii kijiji kizima, hakuna mtu anayeomba, lazima kuna mtu wa kijiji atoe kitu kidogo asubuhi, atoe lazima. Kama Tanzania atoe kama shilingi 1000 au ni 100, lazima atoe pesa zile. Kila mwezi hupewa mmoja afanye kazi na yeye atoe. Kila mwezi hupewa mmoja naye afanye kazi atoe. Ikipita miaka 10 imekuwa atafutwa mtu wa kupewa zaka. Ikawa kama wakati wa Al-Mahdi. Maana wakati wa Mahdi watu watakataa pesa. Watapewa pesa, watasema kama angaliletea jana angalipokea, lakini leo sina haja nazo. Katika mawazo yako waweza kufikiri kuna watu hukataa pesa. Kama angalikataa pesa, wangalikataa madola makubwa na maraisi. Maraisi mpaka leo hufanya mchango. Hata leo mmoja akaniambia, ikiwa pesa zote zina picha rais, mbona rais ataka pesa na pesa zake? Hakuna kataa pesa. Lakini itakuja wakati wa Al-Mahdi huyo wetu sisi Ahli Sunna tunayemjua, watu watakataa pesa. Basi kwa kijiji kiko na ile kumsikia mwanamke kama huyu nimefananisha na hapo, aishi katika kijiji tupate mahafidh al-Qur'an. Twashindwa mambo mawili sisi. Twashindwa kwanza ni hiyo Qur'ani. Kisha ndugu zetu wana tarika wengi sana, hupewa tarika kwa ijaza tu, lakini hawasomi. Mesha kupewa ijaza na shekhe, basi atapiga kilemba chake aketi, akisoma ibara makosa, akisoma kitabu makosa. Sasa wale watu fikira labda tarika ndio vile, hawajui kuwa yule ndio vile. Watakajua yule ndio vile. Tarika ni wale wenye tarika. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, Sayyidina Abul Hasan Shadhili, Sayyidi Ahmad Rifai, Sayyidi Ibrahim Dusuqi, Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, Sayyidina Abdullah bin Ali Al-Haddadi. Hao ndio wana tarika. Je, walikuwa na elimu mezani gani? Kwa sababu hiyo twaomba wana tarika, ule shekhe mkubwa awe na elimu kubwa. Akiwa hana elimu kubwa, kwanza apumzike na ushekhe mpaka apate elimu kubwa. Sababu akisema jambo yeye, tutaambia ni sisi watu wa tarika, kumbe ni yeye hajui maskini. Na mtu asojua hakuna jambo limtialodhika kwambia hujui. Asojua hukasirika sana kwambia hujui. Ajuae hata kwambia hujui hana habari kama. Ajuae ukamwambia wewe hujui hakasiriki. Lakini ule asojua ukimwambia hujui hukasirika, na apenda asifie kwa mwanachuoni mkubwa, na atoe fatwa, na aseme mimi jambo hili sikubali. Wewe nani? Basi tufanye bidii kuwasomesha wana tarika na mashekhe wa tarika wafanye kazi, na waongozi wa dini wawe wako tayari kupambana na mawimbi saba.
Ya makafiri, ya Wakristo, ya mawahabi, ya mashia, ya makadiani, ya mahasidi, ya wenye utawala. Mawimbi kama haya wako tayari kupambana nayo. Ndio iko katika athari, Muislamu huona maadui saba wamemzunguka, yeye peke yake apambane nao. Hao tuliotaja na wengine hatukuwataja. Haya ndio maneno yangu mafupi kwa kuchunga wakati na kuwashukuru wanajokusuta wote wamefaulu na waendelee. Na ukiambia umefaulu ni maana ni hatua ya kwanza umekwenda, hujenda. Ule mmoja Misri aliulizwa, sipendi kumtaja jina lake, ni mtu wa kidunia, lakini napenda kutaja maneno yake. Kwa nini kufaulu? Akasema kula hatua nikenda uhesabu ni ya kwanza, sijumlishi ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza, mpaka nikafaulu. Nikijumlisha nitachoka. Kila kendo sema hatua ya kwanza hii, akaenda tena hatua ya kwanza, haisabu asemi ni ya saba wala ni ya nane, ni ya kwanza, ni ya kwanza, mpaka akafikia akawa ni mtu mkubwa mashuhuri dunia mzima. Lengo lilikuwa si mtu wa kidunia angaliambia jina lake, lakini mjue na sisi watu wa kidini kula hatua tukenda tuhesabu ni ya kwanza. Usihesabu nimekwenda ngapi mimi bwana. Sisimizi aweza kutoka Mwanza mpaka Shinyanga. Wewe binadamu utakuja gari siku mbili kwenda Shinyanga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.